Na ile CD uliniuzia juzi ilikuwa ndogo.
Yote ndani ya nani?
Mi napotea.
Ni mimi unakula. Hiyo ni pusi yangu like
Thank you. Mbona unavaa CD kubwa na uko na dick ndogo? Kama umepewa kakona karefu, wewe kaa tu na yako.
kuna mwingine
Kafupi kanono, kaa tu kikubwa, kirefu, kinono, kadogo.
sasa unajua kuna watu wanakuwa na diki na ka kijiti.
Ati wagwan wagwan my people. Welcome to Black and White. Another episode, another banger. Kama kawa mko na she hapa, ya? Tuko na mrembo, mali safi, mali polite. Ananga mambo mingi msichana. Eh? Yellow yellow. Hii ndio rangi ya dhao.
Kuna shi hapa.
Hii ndio rangi ya dhao. Aya, jiintroduce madam.
Hi guys. Hata wamechoka kusikia jina yangu.
Jiite tu mrembo wao. Mimi ni mrembo wenu.
It's me here again. Yeah.
Wanakujua jina already.
Ndani ya Black and White. Tukifanya ile kitu as usual, by the way.
We got you people. And guys, thank you Bella for the follow up. Mnatusupport. Vinoma man. Mcheki venye wasee wameamua ni black and white, ni black and white.
Mmeamua sasa mtuue tu na mapenzi.
Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, manze, thanks sana.
Hey, muendelee tu hivyo, endeleeni tu hivyo. Kuna siku tutaiti. Acha nisiongee.
We got you.
Let me not talk.
We got you. We got you people. Na today's topic manze. Kuna venye nilisikia ati mademo wanasemanga hawapendi kutumia CD. Oh, I'm allergic. Oh, anga sijui nini. Utanipea infection. Na ukipata ukimwi bado unateta. Ukipata bolt bado unateta na unakataa kutumia.
Kwani mnakulana na kina nani?
Mimi nasema mademo hawapendi kutumia CD.
Hey, wewe unapenda?
Sijai kulana na mtu, so sijui. But CD ni poa. Sijui mbona watu waseme iko na effect.
Show me ati umesema wewe hujaifanya nini?
Sijai fanya hiyo kitu mimi.
Hey! Guy, hata ungesema mimi, my lord. Shiko.
Kai mimi ni mbaya hivyo.
Ati hujaifanya nini?
Sawa, nishaitumia, acha niseme hivyo nimfurahishe aache kuteta.
Si unifurahishe wewe, tuambie ushitumia.
Nishaitumia.
Ulifeel aje wewe?
It was just okay. Juu si kutoka hapo na mimba, si kutoka na ukimwi.
No, like the fun.
But the experience was not good.
Thank you.
Mbona inakuanga hivyo?
Sijui hata mimi sijui. Sex, kwani sex ni ya kufanya nini? Si feel fiti.
Uenjoy.
Hey.
Na ikiwekwa CD ya uenjoy.
I'm there to enjoy. Huyu unakulanga switi na karatasi wewe pia wewe.
Ouch.
Ukikula na karatasi. Kwani wewe ni mtoto unakula aje switi na karatasi?
Unatoa karatasi.
Lakini pia sasa hiyo inakujia kwa tena usiende kugawa kila mahali. Tena ni nani unaenda kukulana naye? Cause yeah, kuna vitu mingi huku nje. So kama unaenda kugawa tena, kama utaki, kama si ya kujibamba, kama ni ile tu niko kutu nataka kuchukua hii kitu, enda utumie. Lakini kama unataka kusikia fiti,
Enda dry dry.
kwani hajui kupull out pia yeye?
Ala. But ukimwi huwezi pull out.
Yeah? Kwani si ndo that's why nimesema, mwenye kama ni ya kujibamba.
Ukimwi huwezi.
Unajua hii hujui kama bidhi yako nayo. Hujui kama ako nayo. Na sasa hadi unaenda kupima na inaonyesha hana na ako nayo.
By that day, acha hivyo. Mayouth hata nyinyi mnajua. Gen Z mnajua siku hizi watu hawapimi ball. Ati ball. Ukimwi.
Ukimwi.
Siku hizi hata hakuna zinaitwa VCT, hakuna.
So kama ni chali yako, si either way mtakulana. Either way atakuja kutoa hiyo kitu.
Alafu
So kama ako nayo si utapata.
how sure are you chali yako hana?
Si ndio hiyo, si unamdate na mnakulananga.
Unajua inapatangwa, unajua?
Hiyo hapo unaingia, hapo ni place unaingianga na nguvu za Mungu. Juu sasa ungeanza kufikiria mambo za dunia naye itakufumble.
Let me tell you one thing. Sawa, uko na chali, una date, unamtrust, ako sawa, ako safe, nini nini, mnaendanga dry. Huyo boy akitoka hapo nje, unajua kupata ukimwi si, ina take only 1 second. It's a 1 minute thing.
Si ati inateka.
Anapatana na mdem kwa club and they're just kissing. Kiss peke yake. Wame exchange masaliva hapo hapo nini nini. Mdudu ashaingia. Wewe umetulia kwa nyumba unaleta ukimwi huku umekaa kwa nyumba.
Lakini one thing nasemanga, kama ilikuwa tu ya kukupata itakupata.
Itakupata.
Juu si unasikianga si kila mtu ati alipatanga ukimwi through ngono. Kuna mwingine umeenda sijui beshte yako amekushika mkono na wewe ulikuwa umekatwa, yeye amekatwa, alikuwa nayo huko.
Yeah. Damu inaingia.
Hata ni maybe ulisalimiana na mtu mahali.
Yeah.
Unapata uko nayo uko like sijakulana, si, nani alinipea?
Sijafanya anything mbaya huku nje.
So kama ilikuwa tu ya kukupata na itakupata. Cause huku nje watu wamekulana sana bila kutumia CD. Na huwezi niambia ati hao wenye wote wamekulana kama wana CD ati wako nayo.
Ni bahati tu, tuseme tu ni bahati.
Inakuanga tu imagine, that's why nimekuambia unaingia ngapo na bahati ya Mungu. Hizo ni nguvu tu za Mungu. Sasa ujui.
But
Juu hata ukienda kupima si ati ni 100% sure hana. Hata ikuje negative.
mara ya kwanza inaweza sema hana, and then ikikakaa akienda kupima tena
Si ati ni 100% ati hana. So unaingia tu hapo na nini za.
mwenye mnaita Mungu kai.
Sasa hiyo hata ukienda kukulana unakumbukanga kuna kuanga na Mungu.
No, ukisikia vizuri unakumbukanga huyo God.
Afterwards uko like, wait a minute, nimefanya nini? Lakini
But mi nilionanga siku hizi, unajua siku hizi mademu wanaogopa kupata ball hata kushinda kupata ukimwi.
wanasema ati heri ukimwi nitakunywa dawa. Ati mimba nitafanya.
Kuliko mimba itakuwa ndapata mtoto nimelea for the rest of my life.
Si pia mtoto unaweza toa ama kama hutaki.
Yeah.
Ukimaliza kukulana si uende umeze P2, si uende umeze bro.
Kuna mavitu mob za kukunywa.
Ukienda kukulana si umeze hizo madawa, kwani lazima ati kukunywa dawa for the rest of your life.
By the ukimwi na it's where?
Alafu sasa hii nakuanga nikipata ukimwi naenda na wengine 10 ama mbao.
Sikufi peke yangu.
Sikufi peke yangu.
But mbona ukuwe na hiyo roho? Wewe umeenda umepata ukimwi huko, ukijitakia, umeenda kujitafutia ija kupata tu kwa umeketi chini.
Na ni yenye umeenda kujitafutia.
Alafu unaenda kutafuta watu wengine wa kuambukiza, hiyo ni tabia mbaya.
Lakini wewe kukufa peke yako mbaya.
Ah, hii kwani ulipewa na nani? Unaona mwenye alikupea, mtafute. Mkulane mpaka mkufe wawili.
Lakini kukufa peke yako shi ni mbaya. Sasa imagine wewe unajua tu unakufa anytime soon.
So
Lakini siku hizi wanakaa.
it's better hivyo kujua. Yeah, it's better nijue.
Sasa utatulia tu.
Zi nakulana na mwenye alinipea hiyo ugonjwa.
Na mwenye alikupea kama alikutoka, ni hivyo ndo aliendanga. Labda alikuwa anataka pia yeye kukupea.
Imagine kuna wasee wako na ukimwi but wanapata watu huku nje na wanaoana na anapata mtoi mwenye hana.
Sijakata.
Kwanza mtu ako na ukimwi hawezi pata, hautapata mtoi mwenye ati ako na ukimwi.
Siku hizi kuko na hizo vitu.
Si ati sasa juu umepata ukimwi maisha yako imeishia hapo.
Hebu piga ile scenario ya uko na ukimwi and then upate boy hana, alafu ati juu anakupenda, aitikie tu umpe.
Life goes on. Yeah. Mi nakupea. Tunakuwa sisi wote tuko naye, alafu sasa nakwambia, usikii, sipei watu 10, napea huyu mwenye nimekufia.
Na si umempea.
Bro, unajua makosa ilifanyika. Na kuanga na ugonjwa sasa tushakulana, sasa huyu juu umejoin.
Sasa you are mine. No, you are mine.
Na hii yetu ni, sikia, hii yetu ni kali. Hii ukienda kupeana huko nje utakufa. Sasa ni sisi wawili.
Ni yetu peke yetu.
Ni tukulane for life. Na unajua mkiwa wawili mko na ukimwi mnapata mtu hana. You protect the kid. Kuna hizo madawa sijui nini nini, you protect the kid.
Sasa unajua hapo ako na wewe hapo for life.
Na si nilikuwa nimemcrushia, that was the main goal, man.
Umesikia huyu msichana?
Bedha watu mwache kukula na ovyo ovyo.
Lakini iko on.
Kwanza siku hizi mademu wamekuwa hatari hata kuliko wanaume.
Acha watu wakulane. Acha basi sikia fiti.
Ukikufa tutakuja mazishi.
Ukikufa nayo si tutakuja.
Tutachanga 2020.
Juu sasa hivi ukiambia watu wasikulane. Sometimes inafikanga hapo ni akili inafikiria, si akili inafikiria.
Hata ni mwili tu inataka.
Mwili tu ndo inakusukuma, hata akili hapo hata hii.
By the way, hebu nikuulize swali tu ya upuzi. How long can you stay without sex?
Mimi naweza kaa
How long?
hata miaka.
Miaka ngapi Ashi?
Hata miaka kaa 3 hivi.
3. Ushaijaribu?
Nishajaribu.
Wacha usiseme ushaijaribu ati ndio before ni break over just nilikuwa nimekaa. No, usituwekee hiyo.
Like after, pia after nimejaribu.
Ukakaa 3 years bila sex.
Not exactly 3 years, but nilikaa like 2 years, 4 months, I guess, yeah.
Na ulikuwa unaona bado unaweza endelea.
Nilikuwa tu sawa.
Na mbona kuna mademu hawezi kaa huku nje bila hii kitu?
Inalingana. Sasa vitu zingine
Ni mwili tu, but mimi husema ni akili tu.
ni mentality. Ukijiambia ati siwezi kaa, and then kama uko idle hivyo sana, obviously utashinda ukifikiria vitu mingi.
Ati huo nimekaa bila kukisiwa, oh.
Oh, nimefanya, oh, nimefanya.
Watu wataona mimi ni mjinga, sijui nini nini. Acha watu waseme. Okay.
Ai, kwani mtu anajuanga kwenye unalalanga?
Thank you.
Nani anajua kwenye nililala jana? Nani alijua nililala na nani?
Hatujui. Hebu tuambie, ulilala wapi?
Thank you. Thank you.
Na ulilala na nani?
Otherwise, naona kwenye unataka kunipeleka.
Ah, si tu, no, umetupeleka hapo hata.
Naona kwenye unataka kunipeleka.
Another stupid question. Badala ya mtu wako aende huko nje akuletee ugonjwa, unaweza kubalisha mtu wako akuwe na another partner pale nje? Nikaange nikijua ati it's me and her. Ni sisi wawili, kama yuko kwangu ako kwa ule. Badala ashinde akienda akipeana peana huku nje, heri nikaange kujua kama tuseme ni mimi na wewe. Kama hayuko kwa Yashi, ako kwa Shi. It's just us two.
Alafu na mi naweza taka, na yeye naweza taka hivyo instead ya kwenda nje, alafu si, pia yeye anaweza kuja tukulane si wote.
Unaweza kubali? Yeah.
Kama iko hivyo iko on.
Mnaweza enda kithreesome. Imagine mi naweza prefer the other way. Heri uende ucheat but utumie CD. Usiniletee ugonjwa.
Ah ah,
Nisikange nikijua mi nakwanga mjealous. Nisikange nikijua ati nimekaa hivi niko like fuck. Saizi hajakuja kwa nyumba akiwalea kwa yashi. Sasa hivi wamekulana. Mi I'm an overthinker.
sasa hata ndo nafurahia. Juu simuoni kila time.
Mi nda overthink.
Si unajua mimi nitakaa na wewe kwa nyumba na nitachoka na wewe. So heri hivyo najua unaenda kwa nani, uko kwa nani.
Mi sitaki kujua, imagine.
Heri hivyo najua uko kwa nani juu mimi sitaki ukae hapo kwa nyumba. Mimi sitaki uende nje, uende kukulana huko nje. Mimi sijui unalala na kina nani, labda unawa exchange kama nguo and then hiyo CD yenye unasema tumie CD iende ipasukie huko apate hiyo ugonjwa.
Mi ukuwa careful usipate ukimwi. Juu mi siwezi vumilia.
Ataenda kukulana na mwingine, na malaya mwingine mtamu atapata hiyo ugonjwa. Na kuja akuletee.
Sasa wewe unaiharibu.
Sasa mimi acha nikae kwa nyumba nikijuanga niko hapa na kuna mwingine.
Tuko wawili.
Alafu tu bado anaweza mleta tukulane sisi wote. 'Cause why not?
Imagine me, I'm that jealous person. Mi ukakuja ati nakupigia simu ati hata niko kwa Yashi, I'll come tomorrow.
Kuna vitu si huwezi niambia ati utaipata mzee ati ni wewe peke yako for the rest of your life.
Aki mi I And that's why simkazi aende huko nje akulane, but bro nisijui unakulana na nani na usiniletee ugonjwa.
Mimi heri nijue ni nani kuliko nijue ati unaenda tu leo uko na huyu, leo kesho uko na huyu.
Aki, unajua better something you don't know kuliko kitu unajua inaweza kitu hujui haiwezi kuumiza roho.
Lakini pia hiyo unajua naenda kukulana. Pia hiyo unajua naenda kukulana.
Heri nikaange nikijua bwanangu amechelewa, it's normal, atarudi tu home.
Ati normal.
Kuchelewa it's normal.
Ah, hiyo unajaribu kujiconvince.
Si obviously unajua tu mwanaume hawezi kuwa loyal kwako ati anakulana tu na mimi ati juu ni bwanangu.
Unajaribu kujifool. Asi thank you. That's why pia mimi nataka juu unajua haezi kuwa, that's why nataka heri mtu mwingine.
Ukaange ukijua there is someone else.
Akipeleka mapenzi yote huko si ni sawa, si ni shida yake.
Wewe unaona sasa there's a difference between me and you. Wewe you don't care. Me I'm jealous. Mi sitaki kujua.
Ai, mi shida yake.
Na what if anatreatiwa mwingine vizuri kunishinda? Mi sitaki, mi nita overthink. Guy, mi hapana.
Sasa ni nini anamtreat nayo?
Si maybe wanakulananga vizuri kushinda.
Kukulana. Sasa si unaona sasa mimi yeye hata si huko huko.
Anakulana na mimi. Haikuhusu.
Ai, kwani ai.
Mi nataka mtu kama ni wangu ni wangu. Mi sitaki wewe tuna
Ni wako, ni wako na bado anaenda nje kwa hao malaya.
heri anaenda na sijui anaenda.
Alafu wewe sahau adhani ni wewe anakulana na wewe and then amkiss.
Motherfucker, ati mmemaliza, acha hivyo mmemaliza kukulana alafu anakupea do. Ati shika. Acha niende kwa wife, anasema wewe ndio wife. Analipa.
Wa. Na wewe yako hata alipangi.
Sijui mimi ni bibi yake.
So kama unalipa huko nje si pia hapo unafaa kulipa.
Akilipa huko nje akulipe pia kwa
Juu mbona unaenda kununua?
una afford.
So pia mimi nunua basi. Hata kama niko kwa nunua.
Bwana wako akulipe kukukula.
Sasa kama anaenda kununua nje si basi pia as long as ana afford hiyo ya kununua, si mimi anilipe.
As long as ana afford akulipe.
Ama
Huko tu ni mwenye atakuoa atakuwa tu sawa.
sasa huwezi niambia ati niko kwa nyumba ati anaenda kununua.
Unamkubalisha ati akuwe na mtu
Ah ah. Sasa heri nijuange niko na co-wife.
Unajua one thing na wanaume, unaona sasa mwanaume umwambie ati yes babe tumeoana nini nini, we have been this in relationship for like 5 to 7 years and mahali imefika our sex life is boring. Sasa saizi na prefer tafuta mtu mwingine ati kama si mimi najua kuko huyu dem na umuintroduce kwangu tunajuana and all that.
Inakuanga hivyo.
Unajua mwanaume hiyo ni kama umemwekea responsibility ya kukuwa na boma mbili. Na already hii boma, sikia, already hii boma moja inampea stress.
Ah ah, si lazima kama hataki.
So yeye ana prefer heri nikitoka hapa sina a specific person mwenye naenda kwake kumkula. Heri ninaenda kwa hiyo lodging ama naenda kwa hiyo BNB naita msichana na anamkula nampea do yake anaishia na hata sijui kule ameenda. You get? Kuliko nikuwe na responsibility ya kukuwa na boma mbili, ati hii boma naitishwa food, naitishwa food. Kenya napeana huku nafaa nipeane huku. Wanaume wanaogopanga responsibility mingi.
Mimi nimemwambia atafute msichana, mimi sijamwambia atafute mtu ako na mtu. Ah, sijamwambia peane watoto. Sijamwambia mimi.
Kwani unafikiria akipata relationship na huyu dem mwingine, unafikiria huyu dem hata iza? Kwani huyu dem anatumia?
Na sasa si hiyo ni shida yao.
Juu amewekwa pale as a wife. Kama utaki niende huko nje kukuliwa na watu wengine, bro, mimi ni wako. I'm your wife.
Alafu iende hivyo inigeuke ikuwe
Thank you. Wewe ndio first wife na imekugeuka. Sasa saizi second wife ndo anapendwa sana. Ndio maana nimekwambia I'm that jealous person juu what if wanapelekana vizuri na huo dem?
Lakini iko tu on.
What if akikuja kwangu ako like, Shi tena nipe stress, heri nikae kwa udem.
Lakini shi unaona venye mimi huboeka na msee haraka. Mi hata siwezi feel kitu, imagine. Hata akiweza mchoose.
Uko tu sawa bwanako akienda.
Imagine sidhani naweza feel anything.
We basi umpendi. Do you imagine if you love a person you're jealous, unakuanga tu jealous, uko like kai sahi ana
Ai. Sasa juu mnaoananga na msee na mnaachana na anaenda na wa mtu mwingine na anakuwa happy kuliko venye alikuwa mkiwa na wewe.
yeah. How do you know he's happy or she's happy?
Si unaonanga tu.
Juu anawaonyesha hapa nje ako happy. You don't know what happens behind those curtains.
Na si ni sawa, lakini unaonanga huyu msee mliachana na yeye ako happy huko nje. Wewe na wewe kwenye huko.
Na si pia wewe ukitafuta mtu ni juu umepitia, unajua kuna kitu ingine poa kama you see the more umeingia kwa ma relationships mingi, una learn different things about people.
Sasa nikuulize.
Umekuwa na different people, maybe tuseme umekuwa kwa three relationships. Of course hawa wanaume hawafanani. Kuna huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi. And trust me, venye ulikuwa na wa kwanza si venye utakuwa na wa pili, right? Juu kuna lessons ulilearn kwa hii wa kwanza. So ukienda kwa relationship ya pili uko like, now niko at least niko responsible, niko hivi, nimelearn. Kuna vitu nafaa ni avoid, kuna vitu sifai kufanya, you get? Tena ukiachana na huo wa pili ukiingia kwa ya tatu, you are more careful. Uko like, yes, wa kwanza alinifanya hivi, wa pili pia akakuja akanifanya hivi. Sasa hii ya tatu ukiingia hata una hesitate, unapata kuna ka hesitation fulani, sasa sitaki relationships, oh, nataka tu kwanza kujijali, sijui nini nini, I want to focus on myself, sijui nini nini. So there are lessons. Umelearn.
Unajua venye nilikuwa nakwambia hata ni nini?
Yeah.
Ni hiyo yenye umeniambia sita feel anything tukiachana, ati na ameenda kwa huyo mwingine.
Yeah.
Sasa that's why nilikuwa nakwambiaje, unapatanga mmeachana na msee, ameenda amepata msee mwingine na wako so happy. Okay, hiyo yenye wanatuonyesha cause no one is perfect.
Yeah.
So na wako happy. Sasa unajiekanga tu kwa ile situation ya ni sawa mimi ndo nilimuitikisha ende aoe huyu. Sasa si kama alifeel huko ndo.
Uko.
So bado niko on. Juu sasa utanipeleka wapi ati juu sasa uko happy uko.
Pia wewe unatafuta mwingine una move on.
Nikipata ni sawa. Of which kukosa ni ngumu.
Hey. Unasikia mademu wenye wako na options venye wanaongea.
Si ni ukweli?
Uko na options.
Si ati niko na
Yes, niko na huyu msee, but hata tukiachana kuna huyu.
unajua kwanza watu wamezeeka sasa ndo wanapata watu kuliko sisi wenye tuko hapa.
Ndio maana nimekuwa tu single for so long.
Mimi ndo nakushow.
Wanatafuta watu wazee.
Kwa hivyo sasa hiyo time hata ati sijui uko na watoto wawili, sijui watoto watatu, you still have someone for you. Kuna watu tu huko nje, yeah? Labda bwana wako hata mwenye atakuwa mwenye mtakufa naye pamoja hivi, eh? Si mwenye atakuwa na kupea watoto.
True.
Anakuanga hivyo.
Anakuja, mnazaa watu hii, mmeachana, then sasa ndio soulmate anakuja.
Unapata your true, true love.
Soulmate anakuja.
Kwanza mtu ati unasikia, hey, ati sasa mapenzi ndo inawaka.
Sasa zenye ulikuwa ushaanza ku give up.
Lakini life inakuanga unfair sometimes.
Life inakuanga funny, yani. But mbona uteseke na mapenzi alafu saa zile unataka ku give up ndio the one true love inakupata?
Inakujanga na anakuja kwanza na mapenzi moto moto.
Unashindwa alikuwa wapi? Where have you been all my life?
Hadi uko guy, mi hata sijaitreatiwa hivi maisha yangu yote. What's happening?
Anakupea flowers za Valentine, uko like, am I dreaming?
What's happening? What's happening?
Am I dreaming? Juu ya amenibuyia gari. What the hell? Is this a scam?
Na sasa hii ati ulikuwa umejidowngrade unasema mi hata siwezi pata mtu mzuri kama huyu ameniacha nini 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 nini.
Shaanza kuzeeka aki. By the way, ukiachana na mtu hivyo venye mtu anabakingi akijijudge.
Ati sijui hiyo ilikuwa makosa yangu, mi ndo nilifanya, mi ndo.
Si poa. Yeah. Huwa inakuzuia hata unajisamehea wewe ndio ulikuwa umekosea.
Jisamehe na move on with life. Hakuna mtu anakuanga perfect kwa hii maisha.
Wewe si wewe ulikuwa umekosea.
Na hizo decisions zenye kwanza mtu make sometimes kwa mapenzi.
Ati unaachana na mtu unaanza kusema aki hata sikuangi mrembo.
Kai.
Sasa mbona aliniacha? Unajua alikuwa my only chance, sijui my one and last.
Na insecurities zenye mtu anakuanga nazo.
Alafu unaona ame move on, you're like fuck. Sasa mimi ndaipata mtu. Madem ndo wanakuanga na hiyo ujinga by the way.
Kupata ni 1 minute. Kwanza ujikubali. Ay, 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 that's it.
Ujiamini na ujipe time uheal.
That
Ukisha heal ujipende. Ai. The right person anakuja ambako uko like, where have you been, man? Mbona umechelewa?
umetumwa na nani?
Ulikuwa wapi? Na yeye unapata naye huko amepigwa character development na yeye amechoka na kutafuta, mkipatana ni mapenzi tu.
So nyinyi wawili mkipatana hivi ni mapenzi.
Kwa hivyo love ina exist. There's love out there.
I love inayo iko. Lakini for the chosen few.
Nilikuwa najua tu utaeka lakini wote, imagine kila mtu ako na chance ya love.
For the chosen few.
Ni ile upatanangi na the right person on time.
Who is the right person?
Mtu mwenye anakutreat right tu na wewe unamtreat right.
Mi Dhani kuna kuanga
Mi kwanza I'm the jealous type. Juu we mi naye nimesha mi Mi nakwanga ushiona ile jealousy mbaya. Hivyo ndo niko. Mi bro, if you're mine, you're mine. If you can't be mine alone, you're not mine.
Hey, utateseka huku nje basi. Utateseka huku nje.
Si ndo ninaona that's why I'm single. Ama amtaki amna.
Lakini usijali. Mtu wako tu ako hapa. Na venye wanakutaka wengi. Rada. Hakuna mtu.
Shida ni unatakwa na 1,000 people, but kila mtu anakutaka for a different reason. Nilikuona sijui macho yako ni rembo.
Nilisikia kwanza wanaume wanapendanga hivyo. Ati ni macho, mapua, ati mwingine ni nyash, mwingine ni matiti, mwingine sijui ni miguu, mwingine sijui ni nini, ni lips.
Mwingine tiris, mwingine anasema thank you. Kuna mwingine hadi anaangalia kucha, kucha. You're like ule.
Mko na mambo huku nje, mko na vitu weird.
Na sasa unaona juu, hebu imagine mwenye amekukujia alikuja juu ameona macho yako ni supu, sawa? Atakakaa tena aone mikono zako zinakaa vibaya, ako like no, nipate mtoto anakaa na vidole kama hizi zi.
Ikuwe turn off.
Apate na mwingine ako na vidole supu huko nje. It's like men hawajui kitu wanataka. Juu hebu as a lady uniambie eti natafuta mwanaume tu ako na tundevu kwa hapa hivi. Mwenye ako na hivi staki, nataka mwenye ako na za hapa hivi.
Sasa ndevu zitanifanyia. Sasa ndevu zitanifanyia.
Sitaki mwenye ako na, kuna mademo wako hivyo. Sitaki mwenye anakaa sufuria uso eti ana ndevu.
Sijui sitaki mwenye ako na miguu refu.
Umeona mwanaume venye ako na kimguu kinakaa sijui aje. Nataka mwanaume ako na muscles.
Ati jana, mko na huku nje.
Nataka mwanaume ako na six pack. Ndo akikupiga makofi huko nje hapo unatuhubiria, oh nimepigwa. Ni wewe ulitaka mwenye ako na six pack.
Sasa inafikanga aje hadi mmeanza kupigana?
What do you pigana by the way? People do fight. Kuna wanaume wanakuanga violent, kuna watu hawajui kucontrol anger yao.
Okay, inafika aje ati mmepigana?
Tuseme mwanaume hajui kucontrol anger yake, sawa? Dem naye ni wa kurusha mdomo. Trust me, utapigwa. Juu asha jam, utapigwa kofi moja unyamaze ama unyanyuliwe hivi.
Wa, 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 wa.
Because of mimi ni kadogo, mimi unaweza nipiga teke nianguke nje. Nipite kwa dirisha chui. Juu.
Lakini as much as mnakulana mtumie CD. Lakini kama yako ni ndogo, unajua kuna watu wanakuanga na ndogo.
By the way, nilikuwa nataka kukuuliza hiyo swali. Kuna CD size different
Actually nilikuwa niulize kama kuna, hata mimi hiyo swali nilikuwa nayo. Kuna kuanga na CD different sizes juu unapata mwingine ako na ndogo, mwingine ako na kubwa, mwingine ako na
sizes. Wait. So ukienda kununua una specify ati nipe CD size medium, size small, size big.
size. Maybe zinakuanga hivyo. Juu sasa hawezi tengeneza zati za watu wenye wako na dick bigi na wenye wako na ndogo.
Ama inakuanga tu moja
Hebu mtuambie hapo zinakuanga aje juu tunataka kujua.
but si inakuanga kama elastic, inaenda maybe ukishavaa ndio inaenda na size yako.
Na kama uko na kale kadogo. Unajua huwa kuna watu wanakuanga na dick na ka kijiti.
Kadogo. Kakonda karefu.
Lakini unacheka.
Na kuna mwenye ako na fupi nono.
Fupi nono. Na kuna mwingine ako na refu kubwa. Ingine. Hizo vitu zinakuanga funny. Ai.
Guy, guy.
Hizo vitu,
Tunacheka na sasa mwenye ako na konda refu ako tu on juu.
Hebu niambie. Sasa atafanya nini na hiyo ndo alipewa? Ni venye tu kama sasa unaanza kuniambia tisa mwenye mtu mwenye hana matiti ana feeling aje, ako tu sawa.
Si yeye kaa mi niko na ndogo, niko tu sawa.
Utafanya nini na hiyo ndo ulipewa? Yako hata ni kubwa, kuna wengine hawana totally totally.
Kuna wenye hawana, yeah.
Sasa si yako tu sawa juu hiyo ndo alipewa. Sasa upate mwingine ako na hiyo ndogo, iko tu sawa juu hiyo ndo ulipewa. Lakini saa hizi nimeona kuko na vitu za kuongezea hizo vitu.
Kai, msitumie hizo vitu by the way.
Unaweza ongezea anything kama hutaki.
Msitumie hizo vitu. Kansa inaua watu huku nje juu hizo madawa, shauri yenu.
Kuna mwingine
Kama umepewa kakonda karefu, wewe kaa tu na hako. Kafupi kanono, kaa tu. Kikubwa, kirefu, kinono, kaa nayo.
sasa ati sitatengeneza kitu ati juu kansa imejaa. Ai, kama kansa ilikupata itakupata tu.
Nini hiyo? Ati utatengeneza nini?
Hata kama hujaitumia hizo vitu.
Utatengeneza nini?
Sitatengeneza kitu nataka kutengeneza ati juu kansa imejaa.
Mbona unajichange na Mungu alikupea hiyo yenye amekupea?
Mwili itaenda wapi afterwards?
Oh, unasema tutapewa mwili mpya mbinguni.
Oh, thank you.
Utashangaa.
Hata kama sitapewa, si ni sawa juu hakuna mtu ashaienda akarudi akatuambia hivyo.
Haya.
Akatuambia amepewa. So kama nataka kuongeza, imagine nitaongeza. Kama nataka kutoa nitatoa.
Hebu by the mtu ambie, CD zinakuanga different sizes.
Ndio hiyo nimewambia hapo, watu waambie hapo.
Unataka kununua?
Unajua mimi kwanza, one weird thing with me. Unajua mi mtu ako na dick kubwa, that's a turn off.
Nilikuambia hivyo last time. Hey,
That's a turn off.
kuna kitu unaweza tolewa hadi wewe uko gai. Hiyo yote ndani ya nani?
Mi napotea mbio.
Yangu. Ah, bado.
Kwambia tu bro, nakuletea mafuta Arimis, unyonge tafadhali.
Hey, kuna kitu unaweza ona hii tu itakuumiza tu roho safi. Imagine kuna watu wanapenda hizo.
Kitu kubwa.
Kitu itakuingia.
Sasa huyo akienda kubuy CD anasema ati nipe ile CD ile large.
Ile large kabisa.
Hii ni extra large. Anapewa large.
Akipewa kadogo inakaa ni kama amesub.
Nataka XX, nataka XX.
Alafu akipewa kadogo inamfinya.
Ati na ile CD uliniuzia juzi ilikuwa ndogo.
Kainawa tu ndogo anavaa and then akikula ati kana baki huko ndani.
Hata ukienda kununua, ukinunua CD hata usemi size, nipe CD.
Kai. Alafu mkikuja kukulana inabaki huko. Mnaanza tena kuitafuta huko ndani.
Hebu ni akishuali.
Ukweli. As you happen. Haya. Mimi nakushow.
Uko na experience zingine weird.
Mimi sijasema niko na hiyo experience, but ni si nimesikia mahali.
Hiyo uliona wapi? Mtu ako na dick mpaka inakuwa ndogo mpaka inaingia huko ndani.
Hata sijui kama ilikuwa ndogo ama ilikuwa kubwa ama what happened. Ilibaki huko ndani.
Akasimama.
Like CD ilibaki huko ndani kwa msichana. Ndani ya msichana, so mnaenda kuitafuta huko ndani.
Boye. Oh. Anaenda hosi
Si horse, hiyo ni kitu unaweza toa wewe inaishia hivi na mkono.
na mkono.
Kwani mnaeka?
Unajua mimi kuna vitu zingine nazisikianga nashtuka. Hebu nikuulize kwanza, unaweza tumia tampons?
Oh, ipita.
Thank you. Kama huwezi ingiza mkono utoe hiyo na inakusaidia, CD
Nilijaribingi kuweka hiyo kitu nikasikia mi hata si, hata ipiti.
haipiti. Na kuna watu hawapendi kutumia nini sanitary pads, wana prefer hizo.
Mimi by then na nikaendaga nikauliza, unajua niliambiwa ati sijui nilikuwa naeka kwa place sifai kuwa naeka. Sijui naeka
Wewe labda ulikuwa unajikula nyasi.
niliambiwa ati nilikuwa naeka sijui place ya kukojoa.
Place ya kukojoa inawekwa aje?
Sasa si ndo nilikuwa ati unajua hapo kuko na shimo mbili. Niko ai, kwani sijui mimi kwenye
Unanyeshea.
niliambiwa hivyo juu niliuliza mbona mimi nikieka na feel ni uchungu nikijieka.
Unasikia uchungu.
Like okay, si ile uchungu uchungu, but unasikia hata haipiti. Like unajaribu kukasukuma, una feel uncomfortable.
Ama ni juu it was your first time. Me, I can't. Mi siwezi.
Mi nilijaribu na ilikuwa so uncomfortable juu hata sikuiekanga hata. And then nikaendanga sasa nikauliza.
Hebu sasa imagine hiyo ni kitu inakusaidia. What about CD? Ati mtu amekwamilisha CD. Mbona unavaa CD kubwa na uko na dick ndogo?
Sasa siwezi taka kupata na hizo tuseme hata alikuwa na kunini and then si utulie nimalize.
Itoke.
Alikuwa mlikuwa mnakulana and then venye mnakulana and then ina shrink. Sasa tuseme si amedhani amemwaga sasa kwa CD, sasa si ime shrink, so imerudi nini.
Amefikiria maybe mind imeenda.
So akitoa CD inabaki huko ndani.
Sasa anaanza kuingiza kidole ya
Sasa mnaanza kung'ang'ana kutoa nyinyi wote wawili.
Bro, mbona unaacha plastiki ndani ya mwili?
Sasa ndio maana nakwambia hiyo kitu inakuanga so fucking uncomfortable, hata siwezi taka ati CD.
Mbona unaacha plastiki ndani ya mwili yangu jamani?
CD hapana. CD, ah. But naweza tumia kama nilikuwa na kutu na nilikuwa juu tena ma STIs zime
And then kama utrust by the mademu wachange kufeel weird ati ukibeba CD kwa handbag.
mimi siwezi beba.
Beba.
Aki siwezi beba.
Kama unaenda kukulana na mtu alafu unajua ile excuse atakupea ati sina CD. Kunayo kwa handbag yangu.
Kama unaenda lakini sasa nitaenda kununua nikianza aje?
Venye unanunuanga pads.
Ai, sasa pada hata nanunua na natembea hivyo kwa barabara.
Imagine mimi naogopanga kubuy pads, I swear.
Walai, imagine natembea nayo.
Mi kwanza niende kwa duka ati nipate ni mwanaume anauza. See you.
Kuna wengine wanabebanga hadi lube. Unapata kuna lube kwa handbag.
Kwa handbag. Au ni wenye wanakuliwa nyuma. Ama wenye huwa hawawet.
Au, si necessarily wote.
Ama wenye huwa hawawet.
Maybe anajijua. Kuna wenye hubeba hadi lube.
But yenyewe dem unaenda kuitisha CD aje? Kuna ma CD za madem.
I guess, si kuna zenye unaeka.
Unaweka ndani.
Unajieka.
Na si nizo tunaongea zinakwamilia mtu kwa mwili. Unaweka ndani.
Hapana, kijana ndo nimesema, juu hiyo ndo nishaisikia.
Na si sasa hata ya demu unaingiza ndani, bado utajiingiza mikono kutoa.
Sidhani kama aki si, oh, by the way sijui. Hebu mtuambie by the way. Tu
Kuna CD za wasichana.
Na madem, by the way, watu watumie protection, by the way.
But I guess ziko.
Ugonjwa ni inaua watu huku nje. Even though watu waliachanga hizo conversations za kuna ukimwi nini nini, watu waende sijui, imagine ukimwi bado iko. Na haiendi anytime soon.
Maugonjwa za ngono ziko mingi sana.
Si ukimwi peke yake, by the way.
Si ukimwi peke yake tunafaa kuwa unaogopa. STIs, imagine sasa uko hapo umegonjeka huku chini unakaa sijui aje.
Ziko. Vitu guy.
Na unajua venye si madem kwanza tuna assume mingi ati sijui nini. Bro.
Ati mkuwe careful. Boy asikwambie ati oh kwani unitrust nini nini alafu unajipeana.
Sikutrust. Niga, ni mimi unakula. Hiyo ni pussy yangu, like yo.
Thank you. Ni mimi utaachia ugonjwa.
Na unaona venye unasemanga oh my favorite pet ni pussy. Hiyo kwanza ndo inafaa kuwa your favorite pet.
Love yourself.
Love that place.
Mungu alikupea na reason. Take care of it.
Itengeneze vizuri.
Yeah.
Itengeneze vizuri.
It's your body. Love it. Own it. Si kila mtu anakuja tu anaingia pale venye anataka.
Ati kila mtu tu akikuja as long as amekubamba ni hivyo. Umeweka hivi.
Unamfungulia miguu ama amekuingiza box.
As long as anakaa fiti.
Ati sijui umemcrushia. Ati sasa umempea pussy. No, love yourself. Take care of yourself. Kai. Own that pussy.
Itengeneze.
Unaambia mwanaume no, mi sijifeel. Na utadu.
Hadi wewe ukijiangalia hivi unaisema god damn. God damn.
Uko proud. Hadi mwenye utakuja kupea uko like you deserve it, boy.
Sasa hata ukienda kupanulia huyo mtu mwenye unataka kupanulia, yo, mwenye na deserve, una feel
Mtu mwenye hata mtu mwenye ana deserve. Unampea kitu ya maana, si ndio?
ati
Na pia una avoid vitu mingi hizi maugonjwa nini nini. Juu ukigonjeka, trust me, unaona hao watu wenye unaogopa sijui oh nini nini watanijudge niko single sikulanangi sijui nini. Ukigonjeka hao ndio wanakuletea matunda kwa kitanda ukikufa.
Sasa mtu anaweza nijudge ati juu sinanga mtu.
Kuna watu wana feel, kuna mademo wana feeling hivyo like watu wataniona aje ati sinanga mtu.
Sijui yo sijadate.
Oh ni kama hata sijui kukulana and all that. Hawanionangi na wanaume.
Sasa kama sijui kukulana, si pia wewe si pia si ni juu staki.
Thank you. You love yourself. Own it.
What if najikula? Ati sijui, ati sijui.
Hawajui nini nakupea pleasure. And if umeamua kujieka tu vizuri, wewe jieke vizuri.
Nini? Story mingi wacheni.
Achana na watu waongee.
Na hiyo kutaka kujua ati watu wanasema. Unaona ukisikiza watu utakufa vibaya.
Hey, you'll die very bad.
Utakufa vibaya. Sasa kwanza nani anasikizanga watu? Who cares about what people will say?
Imagine kuna watu bado wako na hiyo ina lower self esteem ya watu juu watu wanaongea.
Imagine nyinyi ongeeni tu. Juu sasa mtadu.
Thank you.
Mtadu.
Amta change anything in my life.
Kuna mtu naendanga kwao.
No.
Kuna mtu ananipea anything.
Na God amekupea hiyo hewa uishi bure.
Like, and then hakuna mtu ati ana live hii life ati alikuwa ame live bado sahi ana Sisi wote we are living for the first time.
Hakuna mtu anaishi maisha ya pili.
Kila mtu tuko, we are here for the first time. Kila mtu anafanya vitu kivyake, mwingine kivyake. So wewe fanya venye una feel kwaje, hivi ndo nataka kuishi maisha yangu.
Hivi na unataka kukumbukwa.
Yeye kama anataka kuishi hivyo, kama yeye anataka kufanya hivyo, well and good. Hii ni maisha yako, do what you feel best for you, does good for you.
Acha kulani.
Watu watakufumble huku nje. Ati kwanza unasikiza mabeshti. Ati venye ati nianze kukwambia, shi usiende kutumia CD.
Those are your enemies. Si tamu.
Ati si tamu unaona mkikulana hata hutasikia kitu. Kama unataka kufeel mse, usitumie hiyo kitu.
Kai ushaijaribu hivyo? Wewe. Wewe enda utumie.
Oh, shi mtu ame usimeze, oh shi usifanye. Hebu fanya kitu una feel iko sawa na wewe.
Si ndio?
At the end of the day ni wewe, si huo beshte yako.
True.
Ukikufa ni wewe.
Saa hizo utamta
Ukipata ugonjwa nitakuwa tu hapa nasema, shi.
ako kaligonjeka.
Mi hata siwezi, mi hata nilimcut off jua, anaweza kuja kwangu akulia sahani yangu, kijiko yangu na nisahau kuosha na watoto wangu wapate ukimwi ama nipate.
Tuna kijiko. Aniachie ukimwi. Those are the kind of things we
Sasa hiyo ndo utajua mabeshte walikuwa wanakuambia sijui nini.
ni akina nani? Utaona true colors zao.
Ehe. Sasa hiyo ndo utajua ni nyoka, ni manyoka huku nje.
Watu watumie CD. Take care of yourself, man. Tunamalizia hivyo by the way, na mtumie CD. And by the way tunaanza hii project ya kukuja kwa mayuni, tunawaletea ma CD. Tutawapea by force. Hata tao tukitembea, mi kaa niko naye mimi nitakupea.
Kwanza nikipata mmeshika. Kwanza tunaenda Valentine.
Mkishikana wawili, Valentine's Day by the way tutakuwa tumeanza hiyo stuff.
Kwanza tunaenda,
Kama unataka tukuje kwa shule yenu, town yenu, mnatuambia hapo chini ni wapi tunakuja kuwapea CD for free.
kwanza nipate mkiwa mmeshikana hivi.
Majenzi hawatumii CD.
Nitawapea, kwanza nyinyi nawapea kaa chwani.
Na tunangoja watu hii wakuje midterm, pia hiyo time tutakuwa tao tukiwapea. Tunawapenda guys, so tunataka tu msipate hii ugonjwa. Cause watu hawapendi kuongelelea hii stuff siku hizi.
Juu sasa.
Watu ni kama wanaogopa kuambia si mtumie CD sijui Take care of yourself. Hata kama si tamu.
Hata kama mna CD tu, tafuta pepa.
Vaa karatasi ya sukari.
Mwambie avae hiyo karatasi, heri nishikilie hivi. As much as nataka kukuliwa. Shikilia.
Tafadhali vaa karatasi. Mvae socks. Mwache ujinga. And that's it with this video, guys. Thank you for watching. Tunawapenda.
We love you guys.
See you next time.
See you next time. Much love.
Bye bye.